Mambo vipi mwana SNS? Naamini kabisa unafurahia darasa na Kansela Salome. Leo nina kitu kizuri sana cha kukwambia kwenye darasa letu la malezi na makuzi, na tunazungumza kuhusu utambulisho wa mtoto, ile haki ya mtoto ya kutambulika kwa jina la baba yake inakuhusu, na namna ambavyo pia baadhi ya wazazi wamekuwa kutokana na changamoto mbalimbali wanawachukua watoto na anajikuta analelewa upande wa kiume tu, na yule mama anazuiwa kumwona mtoto kwa sababu mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine kweli zinaonekana kuwa na mantiki, lakini mwisho wa siku tunasema mtoto baba yake atabaki kuwa baba yake na mama yake atabaki kuwa mama yake. Na kwa uchache tu ningependa nikukumbushe mwana SNS, ni vizuri sana kusoma sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Jitahidi ask Google, zinapatikana vipengele vichache vichache. Hii itakusaidia sana kukuongoza kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu baadhi ya wazazi tumekuwa tunakiuka sheria inavyotaka au kanuni zile ambazo zinaelekezwa katika matunzo ya watoto, hasa kwa wale ambao wamekuwa wana changamoto mbalimbali katika uzazi wao. Hili nimelileta kwako mwana SNS kutokana na watu ambao nimekuwa nikiwaatendi kwenye hili suala zima la kupata utambulisho. Changamoto imekuwa inaonekana kuwa pande zote mbili, kwa baba, kwa mama. Lakini kwa watu wengi ambao mimi nimeweza kukutana nao wamekuwa na hii changamoto ya kuto kupata utambulisho wao, hasa wa kuwafahamu baba zao. Ni kwa sababu tu mama zao walikosana na hao baba zao. Hii kwa sisi wazazi wanawake tunaweza tukaona kabisa kwamba ni jambo jepesi, nafahamu pia ni ugumu kwa sababu unalazimika kuto kumpa mtoto jina la baba yake kutokana na kwamba mwingine alikataa mimba, mwingine unakuta amekataa kutoa matunzo. Kwa hiyo ile hasira ya kusema kwamba mbona amekataa, kwa nini nimpe jina la baba yake, si wakati mimi mwenyewe ninamtunza. Unajikuta mzazi unamtunza mtoto na kumpa jina pengine ni la mzazi wako ama la mtu mwingine tu ambaye kwa wakati huo pengine amejitokeza kuwa baba mlezi. Huenda kabisa mantiki ya kufanya hivyo ipo na haipingiki, lakini nikuambie tu athari ni kubwa kupita ambavyo unaweza kufikiria. Tuweze kudhibiti hasira zetu kwa wakati huu kwa faida ya mtoto ya baadaye. Nimekutana na hiki kisa ambacho ukikisikiliza mwana SNS unaweza ukapambanua ni namna gani ambavyo watoto wanaathirika. Kuna huyu ambaye hajamjua baba yake mzazi, si kwa jina, si kwa picha, wala hajui hata chochote ambacho anaweza akakifanya kufahamu, na hajui kama mzazi wake yuko hai au ameshafariki. Na kwa bahati mbaya sana mama yake alishafariki. Kila anapowauliza ndugu ambao ni kina mama mdogo, mama mkubwa, kutaka kufahamu utambulisho wake hasa yeye ni nani, hakuna ambaye anampa ushirikiano zaidi tu ya kumwambia mimi nakumbuka babako alikuwa ni mwalimu wa shule fulani, lakini shule yenyewe pia haijulikani. Imagine huyu leo ambaye tunamzungumzia hapa ni mwanandoa, yuko kwenye ndoa, ni mke wa mtu na ana watoto, lakini bado amepata lile sononeko la kuto kumfahamu baba yake. Kwa hiyo mtoto hajui hata utambulisho wake, hajui yeye asili yake ni wapi, hajui kabila lake ni wapi, na amepata matunzo mazuri sana, amepata elimu nzuri sana, na yeye sasa hivi ana kazi nzuri, ana mume mzuri, ana watoto wazuri, lakini unaweza ukaona ni kwa namna gani hili jambo linamla ndani kwa ndani. Hivyo basi, kwa wazazi ambao mko katika changamoto zozote zile za uzazi, jitahidini sana katika tofauti zenu, tusifike sehemu ambayo tutawakosesha watoto utambulisho wao kutokana na hasira za sasa hivi. Tujipe muda. Mtu anapokataa ujauzito, hatuwezi tukalichekelea hili jambo ama tukaliona ni jambo la kawaida. Hakika anahitaji kuwajibishwa, lakini pia tuangalie na mazingira ambayo ujauzito una taarifa za ujauzito pia zinakuja kwa kipindi hiko. Unakuta ni watu ambao wakati mwingine mpo shuleni na pengine kuna changamoto ya kiuchumi, kwa hiyo ule mshtuko, na ambapo tunafahamu ujana ni maji ya moto, una mambo mengi. Kwa hiyo ile hali ya mtu kutokuwa kujiandaa kupata mtoto, ule mshtuko ambao anakuwa Nao, na wakati mwingine ni sababu tu za kutokuwa na uelewa mkubwa sana wa nini ambacho anaweza akakisababisha. Tuweze kuelewa, najua kote kunakuwa kuna vuguvugu na hasira, lakini lazima tuweze kumlinda mtoto. Mzazi wa kike unaathirika, wa kiume anaathirika pia, na anayeathirika zaidi hapa ni mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku hekima lazima itumike, uweze kung'amua na kuona kwamba basi ngoja nimpe muda mwenzangu, huenda huko mbele akabadilika. Na mambo mengine wewe jitahidi kwa namna ambayo utaweza, kutokana na namna ambavyo Mungu atakufanyia msaada na wanajamii wengine kukushika mkono, kuweza kukusapoti, kumtunza mtoto. Mwisho wa siku baba mzazi kama Mungu atamjalia uhai, ni yeye mwenyewe kuamua kumrudia mtoto wake ama mtoto kumtafuta baba yake, lakini wewe usihusike kabisa katika kuficha ule utambulisho. Mwache mtoto mwenyewe atakuja kuamua nini ambacho atatakiwa kufanya. Na upande wa kike tumezoea sana kuona hizi kesi kwa upande wa kiume. Upande wa kike tunakutana na hizi changamoto kwamba mama unakuta hana utulivu, tunamuona kama si mlezi mzuri, pengine ana hizi tabia ambazo anakuwa anaruka na wanaume hovyo. Ndio kitu ambacho ninakiona kutokana na kesi ambazo ninazipata. Sasa unakuta upande wa kiume unaamua kumchukua yule mtoto ama wale watoto na kwenda kuwalea, lakini kinachotokea ni kwamba yule mama anazuiliwa kabisa kuwaona watoto wake. Mwisho wa siku hii sio nzuri, sio afya. Pamoja na kwamba ni changamoto kubwa sana kwa mzazi kutokuwa na hali ambayo inaonekana haina mazingira mazuri sana ya kumtunza mtoto, basi tusijichukulie hatua mkononi kwa sababu tunatengeneza matatizo. Ofisi za ustawi wa jamii zipo, tupate kuweza kujifunza na kupata miongozo mbalimbali kutoka huko, ili chochote kile ambacho sisi kwa sasa hivi tunakiona kama ndio kinga kwa watoto basi kiwe kina msaada zaidi. Mpaka kufika hapo, mwana SNS, naamini umeweza kuokota chochote kitu kitakusaidia wewe ama kuweza kusaidia jamii yetu ili ibaki salama, watoto wakue vizuri kwa kukuzwa na baba na mama zao kwa kushirikiana hata kama hawakai pamoja. Asante sana, mpaka wakati mwingine.